Bana mtazamaji na mwanamichezo, tupo na Mwalimu Masau Kuliga Bwire. Mwalimu bwana, kwanza pole kwa matokeo ya jana.
Tunashukuru ni matokeo yakishakuwa unayapokea namna yalivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeyapokea japo si kwa furaha kama tulivyotarajia, lakini tayari yameshakuwa, basi tunayapokea.
Jana katika mchezo wa jana Ruvu Shooting walicheza mchezo uliowavutia watu wengi sana. Boli ilitembea sana, walicheza mchezo wa kuvutia na hata magoli yaliyofungwa hayakuwa moja kwa moja. Hata mwalimu anasema kwamba amefurahishwa pia timu yake ilivyocheza. Wewe kwa namna ambavyo ulitizama Ruvu Shooting ambavyo imecheza na Yanga, vipi kwa upande wako? Pamoja mmepoteza ule mchezo, unalizishwa na timu yako kwa namna ambavyo ilicheza?
Ya kwanza, ukitazama yale magoli ambayo sisi tulifungwa ni ya aina moja. Yote yametokana na cross tena upande wa kushoto. Na magoli yale namna yalivyofungwa huwezi kuona kama kuna utaalamu sana ulitumika. Yaani ni kama bahati NGEKEWA fulani hivi. Lakini kwa hakika Yanga hawakuwa na uwezo wa kupata matokeo chanya kwa siku hiyo ambayo tumekutana nao katika uwanja wa Mkapa. Lakini kwa sababu wakati fulani vitu hivi vinakwenda na bahati, basi ilikuwa bahati yao. Lakini hii siku hawataisahau katika maisha yao. Yaani kama ni safari,
Kwa nini hawataisahau?
wao wanajua, unajua ukiwa uwanjani unacheza, unaona tu kwamba huu mziki si wa kawaida. Ukikutana na mchezaji mmoja mmoja ukamuuliza bwana vipi, atakwambia tu kwamba kulala tu kwenyewe nimelala kwa shida.
Umeonaje show?
Yaani ile misuli ya miguu, misuli ya mapaja yote inauma. Inawezekana hata leo kuamka hawawezi kuamka kwa sababu mziki wenyewe ulikuwa mgumu sana. Ukiona klabu kama ile, wachezaji na mashabiki wanaitia refa, refa, muda, muda. Ujue hali ilikuwa ngumu. Yaani Yanga wanaomba dakika ziishe kwa sababu walikuwa wanaona namna vijana wanavyotiririka kiasi kwamba sekunde yoyote ile goli la pili tulikuwa tunachomoa, kwa sababu tayari walishaonekana wamezidiwa na hawana maarifa mengine ya kuwawezesha waonekane wanaweza kuliko vijana wetu.
Ndio.
Lakini niseme tu kwamba kama ni safari, Yanga jana wamesafiri pagumu sana, kwa shida sana.
Njia ilikuwa haina lami.
Yani naweza achana na lami. Yani safari yao naweza nikaifananisha na ya Yona. Najua Yona alisafiri ndani ya tumbo la samaki. Hajui anaenda wapi, anaelekea wapi. Akashtushwa tu ametapikwa kule alikokuwa hataki kwenda. Kwa hiyo yani wamesafiri, kama ni kusafiri basi hawajui wanaelekea wapi.
Kwa hiyo Yanga ni sawa sawa na Yona.
Kwa hiyo
Lakini Yona alimwasi Mungu.
kilichotokea walijikuta tu kwamba wamepata ushindi, kama ambavyo ghafla Yona yuko Ninawi. Lakini kwa hakika mziki wameuona. Hii ni Ruvu Shooting ambayo tunajaribu kuijenga. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ligi ya msimu huu tunafanya vizuri.
Ndio.
Matarajio yetu, mategemeo yetu makubwa, kwa kweli bado tuna hakika kwamba tunao uwezo wa kuwa mabingwa na tukafanya vizuri tu katika mashindano ya kimataifa, tofauti na watu wanavyotufikiria.
Ndio.
Lakini pia tunahitaji tulete mabadiliko ya mpira wa Tanzania. Watu walio wengi bado wana ule ukale wa kale, wakifikiria kwamba Simba Yanga bado hata zikicheza na nani basi zenyewe zinapata tu matokeo yaliyochanya. Sasa wakikutana na ushindani, wakikutana na upinzani, wakasuguliwa kama walivyosuguliwa jana na vijana wenye damu inayochemka. Mayele jana nadhani mlishuhudia. Niliwaambia mapema kwamba yule hatapata nafasi ya kutetema, atatetemeka. Na kama ulimfuatilia kwa hofu, na mashaka mengi, kwa sababu alikutana na watu wa kazi, watu wanaojua mpira, watu walio imara, bora, vijana wanaokimbiza.
Kwa hiyo jana alitetemeka.
Sasa akajikuta kwa kweli
Kuna shuti moja mlipiga lile la Abal Kasim.
anahagahaga tu, hajui aelekee wapi. Ndo mashuti yale ya watu wenye akili. Yani lile besela lile kienda kulitazama pale limechubuka kabisa. Yani kama angegusa mkono wa Diarra lazima kidole kingekatika, kama sio kuvunjika, kwa sababu halikuwa shuti la kawaida.
Ndio.
Na kama hajaota basi atakuwa analala usingizi wa mangamu mangamu akilikumbuka lile shuti kwamba lilikuwa shuti la aina gani lile. Na laiti angelifuata angepata shida kubwa sana katika maisha yake.
Mwalimu, tutazame kwenye rekodi kwa maana yenu nyinyi na Young Africans, kwa maana kwa michezo labda tukirudi mitatu nyuma, wanazidi kupata matokeo mbele yenu. Ni kusema kwamba nyinyi ni mwembe wa uani kwao?
Na wanapata matokeo chanya, lakini angalia wanayapataje.
Kwa mbinde.
Angalia wanayapataje matokeo hayo, hata sare wanazozipata wanazipataje. Nadhani huu ulikuwa ni mchezo wa, tukichukulia msimu uliopita, tulicheza mchezo wa awali kwenye uwanja huu wa Mkapa, lakini baadaye tukaenda Lake Tanganyika. Chukulia ile michezo miwili ya msimu uliopita kwamba walicheza katika hali gani na walipata matokeo gani. Ukichukulia michezo ile yote miwili ya msimu uliopita, pamoja na kwamba mchezo wa awali Yanga walipata ushindi mwembamba, nao ulikuwa wa shida sana, na kiwango cha uchezaji tulionekana kung'ara sana kuliko walivyofanya wao. Mchezo wa pili tulienda kule Lake Tanganyika, uliona kilichotokea. Kila mmoja alishangaa kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Tayari tulishawaelekeza kwingine, lakini kilichotokea ndicho hicho kilichotokea. Angalia hata mchezo wa jana. Mimi nishukuru kwamba Watanzania wameona na wameshuhudia kwamba ni kitu gani ambacho tumekifanya katika mchezo huu. Tulizungumza nini na tulikwenda kufanya nini. Tulichokizungumza tulikuwa tunakimaanisha, na tunapozungumza kuhusiana na mpira wa miguu na namna ambavyo kikosi chetu kipo, tunalenga kuhakikisha kwamba ndivyo hivyo tutakavyokwenda kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasubiri, tumewapa deni, ahadi, tunawasubiri mzunguko wa pili. Tuna imani kwamba bahati walioipata jana haitatokea tena.
Ndio.
Tutagawana. Wamepata hizi pointi 3 kutoka kwetu kwa bahati sana, yani kwa bahati mno, NGEKEWA, hawakustahili.
Kama ngamia yani amepenya kwenye tundu la sindano.
Yani ndo huko kupenya kwenye tundu la sindano, yani kitu ambacho hukustahili kabisa kukipata, alafu ikatokea unakipata. Na ndio sababu kama uliona watu walishangilia sana mpaka mafataki sijui mabaruti yale nini, naona wanayafyatua ovyo ovyo kwa sababu hawaamini kilichotokea, hawaamini kabisa kilichotokea.
Maana walikuwa hawaamini.
Sasa hii Ruvu Shooting inazo sifa zote za kucheza ligi ya mabingwa Afrika na ikafanya vizuri pengine kuliko hao wanaoshiriki kwa sasa.
Ndio. Nataka nipate tathmini yako fupi ikiwa kama senior katika kitengo ambacho nakifanyia kwa maana ya afisa habari katika Ruvu Shooting. Upo muda mrefu sana. Tunaona katika vilabu hivi vikubwa kwa maana Simba na Yanga, kwa maana huko Kariakoo kuna vijana ambao ndio wameingia. Kwa upande wa Ahmed sasa hivi naye ana muda kidogo, lakini Ally Kamwe. Tathmini yako kwa vijana hao, kwa namna ambavyo wana mwenendo wao wa kufanya kazi na kitu gani ambacho
Ya, mimi kwanza nawapongeza mnapoaminiwa kufanya majukumu makubwa ndani ya klabu kubwa, klabu zenye mashabiki wengi pengine kuliko klabu nyingine yoyote, basi ujue kwamba watu wameelewa umuhimu wako na utendaji kazi wako. Kwa hiyo wanapokwenda pale na wanapotumika pale, wasijisahau, wafanye kile ambacho wanapaswa kukifanya, tena kwa weledi wa hali ya juu. Kuwa pale si kwamba umepata fursa sasa pengine ya kujiona Wewe umekuwa matawi ya juu sana kuliko watu wengine, ukaanza kudharau, ukaanza kutukana, ukaanza kuzungumza maneno ambayo hayana staa, ukaanza kuwaona wengine kana kwamba wafai. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaenda kinyume na kile ambacho kimekuweka pale. Waende pale wameaminiwa, wazibrandi klabu hizi. Wao ndio wanaotazamwa kutoa taarifa za klabu, lakini pia kuitangaza klabu kwa mashabiki na maeneo mengine duniani itakapowezekana, ili wajue kwamba kuna Simba huko, kuna Yanga huko, wanafanya kitu gani. Kupitia wao wataweza kuipromote klabu, au wanaweza pia wakaishusha klabu, kwa sababu unapokosea kuzungumza, ukazungumza maneno tu ya kushambuliana, maneno tu ya kukera na kuudhi watu, basi huwezi ukapata heshima mbele za watu. Wanaweza wakakufurahia, wanaokufurahia wa upande wako kwa wakati huo, lakini baadaye unaweza ukajikuta unaonekana mtu ambaye haufai katika jamii. Kwa hiyo niwaombee, ni vijana wanaifanya hii kazi, tushirikiane, tusaidiane, tuelekezane, tukosoane pale tunapoonesha kwamba tumeenda kinyume na utaratibu, basi turejeshane na wawe na utayari wa kufanya hivyo ili waifanye hiyo kazi kwa mafanikio ndani ya club zao.
Mwalimu, ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini wasisahau kwamba Ruvu Shooting inatakiwa icheze klabu bingwa barani Afrika. Unaweza kuwaeleza?
Ya, lengo letu kubwa ni hilo, na ipo siku itatokea, na kwa namna hii ambavyo na wao wanakiri kabisa kwamba uwezo wa kucheza mpira upo, na tena unapokutana na timu ambazo wao wanaamini ndizo zenyewe, na ukafanya kitu na watu wakakubali kwamba hawa jamaa wako vizuri, basi wajue kabisa kwamba tuna maandalizi ya kutosha. Na hata dakika hii wakituambia kwamba hawa wanaoshiriki wamepata dharura, hawawezi tena kuendelea, basi sisi tuko tayari na tutafanya kwa weledi, kwa mafanikio makubwa, na pengine wanaweza wakashangaa tukafika hata fainali ya mashindano haya kwa sababu tuko vizuri sana.
Unasema inawezekanaje wewe ukafika wakati hawa tuseme watangulizi wako, kwa maana labda timu kama labda Simba na Yanga ambazo zinashiriki mara nyingi zimeshindwa kufanya hivyo hata kufika tu nusu finali?
Wahenga walisema kutangulia si kufika. Unaweza ukatangulia, lakini mwendo wako ni wa kusuasua. Wenzako wanakuja, mwendo wao ni wa hakika, na wakafika mapema kabla ya wewe uliyetangulia.
Na si mwingine ni Ruvu Shooting.
Yeah. Ruvu Shooting tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Watanzania nashukuru kwamba walio wengi sasa hivi wameanza kulijua hilo, na kwa sasa tuna mashabiki wengi sana. Nadhani baada ya hizi klabu mbili, hata ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye kurasa zetu za mitandao, utaona tu kwamba Watanzania wameikubali Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo, na si tu kwa Tanzania, mpaka mataifa ya nje huko wanajua ipo Barcelona ya Bongo huko Tanzania, inakimbiza kweli kweli. Na hata jamaa hawa Al Hilal walikuwepo pale uwanjani na wengine walikuwa wakifuatilia kwenye runinga. Nadhani walikuwa wakiwaza bora tunakutana na Yanga, tungekutana na hii timu hali ingekuwa tete. Kwa hiyo wanawakimbia Ruvu Shooting. Kwa hiyo hii ni hatua njema, ni hatua ya kuonesha kwamba tupo na tunao uwezo wa kushiriki mashindano yoyote ya kafu na tukafanya vizuri.